Kuvunja madhabahu. Tunaenda kuvunja madhabahu, si ndio? Madhabahu yenye nguvu ya usherati na ukahaba huvunjwa na madhabahu yenye nguvu. Wala sio kwamba ninaenda kumtolea sadaka. Nimesema madhabahu ni ardhi na sadaka huwa ni mbegu ya mtu. Sasa sadaka ile huchukua roho kutoka kwa madhabahu ya Mungu. Ikiwa kile kinachosemekana ni madhabahu ya Mungu haina roho ya kuenda kukomboa yule, nikupe mfano. Nyinyi mmefanya harusi, si ndio? Mpango wa kando, yeye hakufuata mume wako, ameenda kwenye madhabahu ya uchawi huko. Akaenda huko akaita mume wako, mume wako akamfuata mwenyewe, si ndio? Nani ako na mume? Ni wewe ama mpango wa kando? Ni mpango wa kando, si ndio? Nani amempa mpango wa kando mume? Madhabahu ya uganga na uchawi. Nani atampa mtoto wako roho ya utakatifu? Madhabahu ya Yesu Kristo. Lakini madhabahu hayo yawe na mamlaka, la sivyo utatupa sadaka. Hiyo ndio maana wanasema kuna kitu kinaitwa higher altar. Maandiko yanasema na kulikuwa na Elisha na wana wa manabii. Hawa manabii walikuwa wapi? Walikuwako, lakini Elisha alikuwa na madhabahu ya juu zaidi. Tumepakwa mafuta sote, lakini kwa neema ya Yesu hatutoshani nguvu. Umeelewa? Sasa ukipata madhabahu mazuri, nenda huko ufungue mtoto. Yule mama alichukua mume wake akapeleka kwenye madhabahu iko Kenya.